Happy New Year kwako wewe mwanamichezo. Najua umenimisi na mimi nimekumisi pia. Karibu sana, hii ni TV3. Mimi ni Malkia wa Soka. Tunaendelea pale ambapo tuliishia. Na leo tupo na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Pacome wa Mchongo, Pacome Kibichwa kama ambavyo unaweza kumuona. Lakini kulia kwangu ninaye shabiki wa Lunyasi, ni Malaika wa Simba. Wataenda kutueleza, na tunafahamu kwamba weekend hii mechi mbili za CAF zimechezwa, kwa maana kwamba Jumamosi mchezo wa CAF Champions League Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe wakishinda goli 3-1. Wakati huo hapo jana kule nchini Tunisia, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya CS Sfaxien na wakipata ushindi wa goli 1-0. Goli kali kabisa la Jean Charles Ahoua ambalo limeweza kupeleka alama tatu Lunyasi ambazo wameziokota ugenini. Hapa naanza kuzungumza kwanza na Pacome wa Mchongo. Tumezoea kumuona katika muonekano huu hapa, lakini sisi hapa hatuelewi kwa nini amekuwa hivi. Ni kipi kimekukuta Pacome? Kwanza mambo vipi?
Haya bwana, wasema majanga anamkuta yoyote. Ahadi. Kwanza mwaka nashukuru sana tumeingia salama, tumeiona ile gusa achia twende kwao, lakini balaa likanikuta sasa Jumapili sasa.
Ahadi imekuponza.
Imeniponza. Asubuhi asubuhi hapa bwana wameninyoa bwana. Kwa hiyo bwana wameninyoa leo asubuhi sana.
Wamekunywa leo?
Hawa mapema sana wameniamsha asubuhi, wamekuja wameninyoa. Kwa sababu mechi ilikuwa jana imeisha usiku, wakanivizia vizia usiku jana, nimekimbia kimbia, asubuhi wameamka na mimi.
Kwani uliweka ahadi gani?
Mimi bwana niliwaambia kwamba endapo Simba itapata matokeo ya kuwapeleka hiyo kileleni, maana tunasema hakuna raha ya bao kama bao lile linalowapeleka kileleni.
Hatari.
Linawapeleka katika hatua zinazofuata, na dalili hiyo imeonekana kwa Simba. Nilisema kwamba endapo atapata huo ushindi wa pointi 3 waninyoe. Mwenzangu hapa tulitaka tumpofue macho, mimi nikamwombea msamaha.
Niliona
Nikamwombea msamaha. Yeye sasa wamenishika na wahuni wenzake, kigenge chake cha watu wa Simba wahuni wamenishika, wameamua kuja kuninyoa. Kibichwa chenyewe kidogo, hawajachukua hata muda mrefu lakini. Kwa sababu yaani wembe mmoja tu ushamaliza.
dakika moja tu.
Kwa hiyo kibichwa chenyewe kidogo wamekionea, kumbe nywele zilikuwa zinanifichia bana siri bana. Unaona kibichwa chenyewe kama hivi.
Kwa sasa hivi ni Pacome Kibichwa.
Sasa hivi sasa imekuwa Pacome kibichwa kidogo, nywele hakuna, ndevu hapa, hata bebi, hata nikipata bebi sasa hivi hapa hana pa kushika. Kwa hiyo kwa kweli nimepata matatizo makubwa, mambo ya utani wa jadi, lakini ndio raha ya utani wa jadi pia. Ahadi ndogo ndogo tunazitimiza, zile za kupasuliwa macho kama hawa sisi tunawasamee. Lakini sasa hivi bana, mimi nasikitika bana, zile nywele zangu za dhahabu ambazo nimezitunza kwa muda mrefu zina thamani ya dola 250 kwa sababu ile bleach 600,000 kasoro.
600,000 kasoro hiyo.
Zile bleach ile tunaiweka hapa Tanzania, tunaweza kuafford kuweka bleach kila siku kwanza. Ni mimi na Pedro Pacome Zouzoua, mwamba wa Ivory Coast.
Mwamba wa Ivory Coast.
Sisi ndio tunaweza kumaintain mwaka mzima tukao tunaweka, kwa sababu nyie mnajua, watu ambao wanajua mambo ya urembo haya wanajua kwamba nani bleach ni nani zile, ile ni madini yale. Na ni gharama, ni madini. Chochote unachokiona unapaka nani, hata hizo makeup unazopaka hapo hizo ni madini. Sisi tuna watu wa Kongo kule, tuna asili wa Kongo, tunavuna sana hayo madini. Kwa hiyo hizi ni bleach, hili bleach langu mimi sio yale makemikali, haya ni madini halisi ya kubadilisha rangi ya nywele.
Kwani kuna watu wanapaka makemikali?
Kuna kemikali wengine siwezi kana, lakini sisi ambao tunaweza kupaka bleach la namna ile gharama ni mimi, Pacome. Aziz Ki anajaribu, anakuja anaondoka, anakuja.
Au Azizi naye anapaka makemikali?
Azizi naye nani, kwa timu ya Yanga haina matatizo, hata ya Okwasi kuna muda tunamwazima hizi nani zetu, bleach zetu. Kwa hiyo anapaka zile, anapaka original. Watu wengine kama wa Simba, kama hizi nyekundu hizi ndio kemikali. Sio muda mrefu akili yake ita.
Ngoja tumuulize. Ilikuwaje mkamfanyia mwenzenu hivyo? Au ndio umelipa kisasi cha Jumamosi?
Kwa sababu wanasema mtende aliyekutenda sio kutenda usimtende. Yeye alinitenda Jumamosi, amenifedhehesha sana.
Uliahidi?
Na niliahidi, lakini kama ndugu yangu itakiwa apate kunitetea. Lakini hakuweza kunitetea, ni yeye ndo alikuwa anashindikiza kwamba mimi kama la hasha nipige magoti na niombe msamaha au niseme Yanga bingwa. Amenifedhehesha sana.
Kwa ulisema Yanga bingwa?
Nilisema kwa niaba ya kujitetea, sio Yanga bingwa. Labda ndugu mwandishi habari kabisa ufahamu.
Au ulisema kutoka moyoni?
Hapana, hapana, hapana. Nilisema kwa ajili ya kujitetea. Kiuhalisia wana Simba nchi mzima au Afrika Mashariki mujue. Mabosi zangu akina Mo, akina Mohamed Ali, mujue kabisa mimi malaika wa Simba, mimi ndio Simba tilialia.
Tena Tena hadi ukasema gusa achia twende kwao imetiki.
Ili ni lazimu, walisema hivyo. Wakati mwingine bora ujitetee usife kuliko ukafa, maana katika maisha mwanadamu uhai ndio jambo la msingi. Nilifanya vile kutetea uhai wangu, na hata kama maandiko na hivi yamo. Kwa hiyo nilifanya vile, ni kweli nilisema maneno hayo, lakini leo nayakanusha rasmi kupitia TV3 kwamba nilitamka mbele ya TV3.
Ulisema Yanga bingwa, ukasema gusa achia twende kwao, imekaa kinyamwezi sana.
Sawa. Walinilazimisha. Sasa hapa nakanusha. Ndugu mwandishi wa habari, mimi ni Simba. Nikuambie tu kitu kimoja, tusiende mbali. Chukua sumu weka hapa. Chukua Yanga weka hapa. Ile sumu ile ya kumulia hata nani ng'ombe.
Sumu tunaojua sie.
Ehe, hii sawa, weka hapa. Alafu niambie chagua hapa, chagua nini? Mimi nachagua sumu.
Wewe bora ufe.
Ni bora nife kuliko mimi kushabikia Yanga. Yaani Yanga na mimi dada yangu.
Ardhi na mbingu.
Hapana. Tena ardhi na mbingu sio karibu, yani sio karibu. Yaani sawa tuna milima na milima. Haikutani.
Mna balaa.
Lakini mimi na Simba ni sana uji na mgonjwa. Ukimuona mgonjwa yote anakataa uji, basi ujue sio mgonjwa, chakuwa sio mgonjwa, ni marehemu. Kwa hiyo mimi huyu ndugu yangu aliahidi ahadi yake aliyotoa, mimi nikamtimizia. Sawa, jana alinikimbia, lakini nikamsaka asubuhi ya leo nikamwambia kaa chini unyolewe. Sawa, na nilikuwa tumemnyoa. Bahati mbaya ana kichwa kidogo kibaya kama kifaranga cha bata.
Namuona.
Usiona? Yaani ana kichwa kibaya kama kifaranga cha bata. Yaani sijawahi kuona kichwa kibaya kama hiki. Kumbe Pacome anafichiwa na zile nywele na ile bichi bichi yake ile.
Mmemfichulia siri yake.
Hapa kaongopa. Nimemsikia anasema sio bichi yake ina dola sijui 250 sijui. Ndugu mwandishi wa habari, nikuambie kitu kimoja. Mimi namfahamu Pacome. Pacome namfahamu. Hiyo beach yenyewe mimi ndo nimemnunulia.
Pacome kweli?
Sema vile Pacome beach mimi ndo nimeenda kumnunulia. Nimemnunulia tena beach ya rahisi kabisa. Kununua na kuweka jumla nimetumia 22,000. Beach yake huyu.
Kweli?
Unajua mara nyingi watu wakishaanza kunani wanachanganyikiwa. Ameninunulia kweli, lakini alininunulia bleach moja mbovu. Sikuweza kunani. Mimi bleach ambayo naitumia mwenyewe ni madini yale ya kutoka Kongo. Sasa yeye ajui, akishaweka bleach yake haing'ai. Mimi inabidi nilazimike nikienda kwenye saluni yangu sasa pale Mbezi Juu naenda kuweka tena. Sasa unajua muda mwingine mtu akikupa kitu kama rafiki yako unafaa kama ukupokea, hata akikupa takataka. Mtu kama huyu unaweza akakupa kitu ukakikataa. Hao watu wana visilani, hao watu wa Simba.
Sawa, tuachane na hilo. Juzi tulizungumza baada ya mechi yenu ya TP Mazembe kukamilika. Jana mtani wako amecheza ugenini, amepata alama 3 goli 1. Ulitazama mbungi lao?
Yes, tunachoweza kukiona ni kwamba timu zetu zote Yanga, Simba sasa hivi zina morali kubwa, na hasa ukiangalia Daktari Samia Suluhu Hassan anatoa mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba hizi timu zinaenda kuleta ushindani, na hasa tukicheza katika upande wa mataifa huko, ina maana tunaiwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo tumeangalia goli la Ahoua ni zuri, lakini goli la Mzize ndio balaa. Wajua tukizungumzia Yanga, yani hao magoli yao hao huko wanakochezaga huko shirikisho, tutaweka tutawapa viwango vyao. Lakini huku kwenye magoli yetu ya Mzize huku, magoli ya Pacome, yale magoli ya namna ile, yale tuwape heshima zake zaidi. Yale magoli ya kina Aziz Ki, zote tuwape heshima yake. Lakini mchezo aliocheza ni mchezo mzuri. Katika upande wa mchezo wa mpira wa mguu tunaweza tukasema Yanga tumepata pointi 3. Mchezo ulikuwa ni ushindani kati ya sisi na TP Mazembe. Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu TP Mazembe walikuwa wanaitafuta nafasi na sisi tulikuwa tunatafuta nafasi. Wote tulikuwa tunaburuza mkia. Kwa hiyo sasa hivi sisi tumesogea mbele pale, tuna pointi zetu 4, tumebakiza mechi 2. Tunaenda kumheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwanza hii timu ambayo ndio kubwa, hii bingwa hii yenyewe iwe ina uhakika wa kwenda kuchukua ile kombe ambayo ndio kubwa pia la mabingwa. Lakini na wenzetu hao ndugu zetu kama nao wataweza kucheza huko wanakochezaga wakaleta kombe, basi tunaweza tukasema kwamba wanamheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukikutana.